We have civil servants, we have government officers who are colluding with goons to disenfranchise Kenyans from voting. And Your Excellency Deputy President, tunataka tukutume kwa rais as a commander in chief of all our armed forces. We are playing with fire, encouraging violence to take root in our country during elections. Tukionyesha watu hiyo ndio njia ya kukinga bedroom, kila mtu Kenya, hata mimi Kikuyu niko na bedroom. We must, as a government, we must safeguard the rule of law. Mambo ya vita, mambo ya kuzuia watu kupiga kura kwa vita, hiyo lazima ikome before 2022. Kama mtu anafikiria tutashinikizwa hiyo BBI kwa kutishwa na vita na kupigwa kama akina Ngaira, kama akina Beatrice, kama kuvunjwa miguu kama akina Ochanda, haitawezekana Kenya hii. What won in Kibra were not votes. It is violence that won in Kibra on the day of elections. Violence is what won, and we must condemn violence. And we must not glorify violence and sanitize violence by saying there were no deaths in Kibra. Kusema hakuna mtu alikufa Kibra wakati wa uchaguzi, ati hakukuwa na vita sababu hakuna mtu alipigwa, ni viongozi wachache walipigwa hapa. That is sanitizing violence. And we must not sanitize violence. Hawa waliumia ni Wakenya na hawakufaa kuumia. Waliamka wapige kura, but we failed them by not providing adequate security. Kama vita ndio watu wanafikiria watatumia kushurutisha watu kupiga kura ile njia wanataka, that is not the Kenya we wanted to build with the handshake and with BBI. If we are honest, if we are genuine with the handshake and with BBI, we must denounce violence and the use of violence in our electoral processes. Iwe ni mbele, wakati na nyuma ya uchaguzi, lazima tukemee mambo ya vita. Wakati matokeo ya uchaguzi ilitokea, wewe hukusema Ngaira hapa, Ochanda hapa, Beatrice hapa wamepigwa, kwa hivyo umekataa matokeo. Ulikubali matokeo vile yalikuwa. And it is good, Mariga, you teach especially wale kwenye ODM ambao wana tabia ya kukataa matokeo ya uchaguzi. Chief Justice Maraga alituambia it is not about the numbers, it is about the process. The process also matters. Kwa hivyo wale wanatuambia ya kuwa walishinda Kibra sababu walipata kura mingi zaidi ya Mariga because walikataza wananchi ambao walikuwa wanapigia Mariga wapige, wajue the process is as important as the numbers. 22 Mariga super power akiwashinda wakubali. Yule mwenye ndiye kiongozi ajue 2022 Hustler super power akimshinda akubali matokeo. Atashindwa, hatashindwa? Atashindwa, hatashindwa? Ajue iwe BBI iwe hakuna BBI, kushindwa anashindwa. Na mimi nataka niwaambie, si ni miaka 2 huyo hakuna kazi atafanya, na mtaona kazi tungoje ifanyiwe na Mari. Kazi itangojewa nani? Kazi itafanyiwa na Mariga 2022. Kwa haya mengi, watu wa Kibra tuseme Hustler pa! Hustler pa! Mariga pa! Asante Mungu.